Hotuba yetu ya leo inasema hivi: dhambi iliingiaje katika sayari hii? Haya mapambano ambayo tunayasikia hata wanakwaya wanayaimbaimba yalianzia wapi? Nini kilikuwa chanzo? Je, liko tumaini? Je, kuna tumaini? Dhambi iliingiaje? Hii ndio somo letu la leo, na nataka mniombee, nataka mniombee jamani, nataka mniombee leo. Kila jicho limefumbwa, kila kichwa kimeinamishwa. Niombee kimya kimya, upako mpya, roho mpya, uweza mpya, moto mpya, nguvu mpya, ubatizo wa Roho Mtakatifu. Niombee. Kila hicho limefumbwa. Baba yetu na Mungu wetu, tazama watu wako, tazama watu wako wananiombea, vijana wananiombea, kila baba na kila mama, na kuna nguvu nyingi sana wanapoomba. Baba, jioni njema sana kwa Kihurio nzima na miji yake yote. Baba, ninaomba leo, kuna mama mmoja amekuja hapa, anahitaji muujiza. Ameambiwa kwamba hakuna tumaini, amekatishwa tamaa na madaktari wakimwambia hali yake ni mbaya sana. Lakini kuna mtu mmoja amekuja ambaye mke wake ni mgonjwa na yuko nyumbani, na ameambiwa ya kwamba maombi yanapofanyika hapa watu wameshapona wengi, na ameambiwa wengine wameshapona na kufunguliwa. Sasa amekuja na matumaini. Baba, watu wa Kihurio wana imani. Baba, watu wa Kihurio wana imani. Sasa jioni ya leo Baba, ninapoanza hotuba hii mwanzo mpaka mwisho, kabla hotuba haijakwisha, ninatamka kwa mamlaka ya jina la Yesu, yule mama atakuwa amepona. Ninatamka kwa mamlaka ulionipa iliyowaponya mamilioni duniani, kwamba leo hotuba hii mwanzo, watakapoketi tu kwenye viti hivi, apone. Basi zungumza nami leo naponena na watu wako, ubatizo mpya na nguvu mpya inayoleta wokovu na kuponya, katika jina lake Yesu. Watu wote semeni amina. Hili ndio swali, dhambi iliingiaje katika sayari hii, katika dunia hii? Kwanza, dhambi ni nini?
Ni nini? Dhambi ni nini? Tuulize neno la Bwana, dhambi ni nini? Niwape mafungu machache. Waraka wa kwanza wa Yohana 3, sura ya 3, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 na fungu la 4. Biblia inasema kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Maana ya uasi ni kuvunja amri za Mungu. Dhambi ni kuvunja amri za Mungu, kuvunja mojawapo ya amri 10. Dhambi ni uasi. Dhambi ni kuvunja amri za Mungu. Hiyo ndio dhambi. Sasa kama dhambi ni uasi, nani mwanzilishi wa dhambi? Sura hiyo hiyo, sura ya 3 na fungu la 8, Biblia inasema atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Lakini hapo hapo kuna habari njema. Yesu alikuja ili azivunje kazi zake. Yesu alikuja ili azivunje kazi zake. Ninavyoongea leo sasa, Yesu ameshavunja vunja kazi za Ibilisi. Kuanzia leo Ibilisi hakutesi tena. Hebu niwaambie wanakwaya, kuanzia leo hakuna wa kukutesa. Labda mwenyewe ujitese kwa midomo yako. Jamani, hakuna wa kukutesa, labda mwenyewe ujitese kwa midomo yako. Hakuna wa kukutesa, labda mwenyewe ujitese kwa midomo yako. Kuanzia leo kazi za Ibilisi zimevunjwa vunjwa katika jina la Yesu. Hana nguvu tena. Sasa swali, nani mwanzilishi wa hizo? Niwape mafungu mengine zaidi. Yohana sura ya 8. Yohana sura ya 8 na fungu la 44. Ninyi ni wa Ibilisi, anasema Yesu, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo, husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni mwongo na baba wa huo. Sasa Biblia inasema yeye shetani ana sifa tatu. Ana sifa tatu. Yeye ni muuaji, yeye ni mtu wa tamaa, na yeye ni mwongo. Sifa tatu. Yeye ni muuaji, Yeye ni mwongo, yeye ni mtu wa tamaa. Hizo ndio sifa zake, na ameamua kuziambukiza duniani. Muuaji, muuaji. Na wewe ukiamua kuziakisi na kuwa na hizo tabia waweza. Ye ni muuaji na ameiambukiza. Chuki ni uuaji. Kama kuna mtu usiyempenda, wewe ni muuaji. Kama kuna mtu usiyempenda na unatamani akufe, ndio maana niliwaambia mimi sipeleki mtu mahakamani. Hata akija akiniambia hili shamba ni langu, hata kama nina ushahidi wote, namwambia chukua, namwambia chukua, namwambia chukua, na nikimpa sipotezi kitu. Yesu yuwaweza kwa usiku mmoja akanipa mashamba 50. Haendi mtu mahakamani mtu hapo, maana ukimpeleka mahakamani mwisho utamwombea afe ili kesi imalizike. Na chuki zozote zile ni uuaji. Mimi sipeleki mtu mahakamani, lakini watu wote waliojaribu kunionea chochote walinibariki sana. Jamani, walinibariki sana. Tena mimi siwaombei mabaya, ninawaombea nini? Mema. Mimi siombei mtu laana, sina karama ya kulaani mtu. Mimi hata unikanyage ndio mimi nakuomba msamaha. Mimi hata unikanyage ndio mimi nakuomba msamaha na kukubariki. Ukiwabariki wengine, we unabarikiwa mara milioni. Usilaani mtu, useme huyu ananionea sana, huyu ananifanyia hivi, huyu ananifanyia hivi. Hafanyiwi mtu kitu hapa. Wewe wabariki wote katika jina la Yesu. Wala usiseme mbona hawanikumbuki. Hasahauliwi mtu hapa jamani, hasahauliwi mtu hapa. Hamjanisikia? Hasahauliwi mtu hapa. Mtu fulani asipokukumbuka wewe usijali, wale waombee baraka. Utashangaa Bwana atainua watu milioni 1 wa kukukumbuka. Chuki, hasira, chuki, hasira. Ni uuaji. Kama unachukia mtu, wewe ni muuaji. Wivu, wivu. Ninyi wanakwaya, msionee wengine wivu. Utabarikiwa sana, utabarikiwa sana. Hata wakuzidi mara milioni, waombee mema, na utashangaa na wewe Bwana atakutendea makubwa. Wivu. Mwongo, shetani ni mwongo. Shetani ana tamaa mbaya. Sio kwamba usitamani vitu vizuri. Ukimwona mtu amejenga nyumba nzuri kama ile nyumba nzuri, mpongeze aliyeijenga.
Jamani, mpongeze aliyeijenga. Mbona sijasikia? Ukiona mwenzako amejenga nyumba nzuri kama ile, nenda ukampongeze katika jina la Yesu. Mwambie, ndugu yangu, nina habari njema kwako. Umetufanya sisi wote tukupende. Umependezesha mji wetu. Jamani, umependezesha mji wetu. Lakini mwambie, nina habari nini njema kwako. Nina mpango kujenga nzuri kuliko yako. Jamani, mbona nini? Nina mpango kujenga nzuri kuliko yako. Umenionyesha kielelezo. Niombee na mimi. Unamwambia niombee na mimi. Nina mpango kujenga nzuri kuliko yako. Jamani, mbona nina mpango wa kujenga nzuri kuliko yako. Lakini unamwambia hivyo baada ya kumpongeza. Bwana asifiwe. Mnaombeana baraka, mnatamkiana baraka, tamaa nzuri, mashindano matakatifu, mashindano matakatifu. Adui. Sasa swali, je, Mungu alimuumba shetani? Hii ndio swali. Hebu niwaambie, Mungu hakuumba shetani. Aliumba malaika mzuri. Aliumba malaika mtakatifu. Mungu haumbi mashetani. Alimuumba malaika mtakatifu. Alimuumba malaika mtakatifu. Jamani, alimuumba malaika mtakatifu. Hakumuumba shetani. Sikiliza Biblia inavyosema. Ezekieli sura ya 28. Fungu la 14 na 15. Andika fungu hili. Wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta afunikaye, nami nalikuweka hata ukawa juu ya mlima mtakatifu wa Mungu. Umetembea huko na huko katika mawe ya moto. Ulikuwa mkamilifu katika njia zako, ulikuwa mkamilifu katika njia zako tangu siku ile ulipoumbwa hata uovu ulipoonekana ndani yako. Ulikuwa ni mkamilifu. Bwana akaumba malaika mkamilifu. Malaika mkamilifu. Hebu tusome Isaya 14. Isaya 14 fungu la 12 mpaka 14. Jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi, jinsi ulivyokatwa kabisa. Ewe ulioangusha mataifa, nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano, katika pande za mwisho za kaskazini, nitapaa. Akasema shetani, kupita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu. Jinsi ulivyoangushwa kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi. Ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni. Yaani yeye, sikiliza, Aliumbwa malaika mkamilifu,
akamweka juu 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 sana kuliko malaika wote, mabilioni na mabilioni.
Lakini baadaye dhambi ikaanza ndani yake.
Sasa ilikuwaje? Ufunuo sura ya 12 fungu la 7 mpaka 9. Biblia inasema kukawa na vita mbinguni. Kukawa na vita wapi? Shetani na malaika zake akapigana na Yesu na malaika zake. Kukawa na vita mbinguni. Yaani huyu shetani huyu, nisikilize, alipoanza kuwa na majivuno akawaambia malaika waliokuwa chini yake mabilioni na mabilioni kwamba huyu Mungu anafanya sheria ambazo hakuna anayeweza kuzitunza. Kama ningalipewa mamlaka mimi, ningalitawala madunia yote na watu wote ningaliwapa uhuru kufanya chochote wanachokitaka duniani bila sheria. Na mabilioni mabilioni kwamba huyu Mungu anafanya sheria ambazo hakuna anayeweza kuzitunza.
Akafaulu moja ya tatu ya malaika wote wa mbinguni wakawa upande wake. Sasa Biblia inasema Ufunuo 12 fungu la 7 mpaka 9,
Kama ningalipewa mamlaka mimi, ningalitawala madunia yote na watu wote.
kukawa na vita mbinguni, Shetani na malaika zake akapigana na Yesu na wale malaika waliokuwa waaminifu kwa Mungu. Lakini habari njema, shetani akashindwa. Jamani, shetani akashindwa. Jamani, shetani akashindwa. Ndio maana nimewaambia waimbaji, wala msiimbe tena kuanzia leo kwamba eti kuna shida, eti kuna mapambano. Hakuna mapambano hapa. Shetani ameshindwa. Alishindwa mbinguni, na Biblia inasema akaanguka, akatupwa, akatupwa, na mahali pake hapakuonekana tena mbinguni. Alishindwa huyu. Hebu nikwambie, hii ni habari njema. Kama shetani alishindwa mbinguni, anashindwa hapa. Jamani, anashindwa hapa. Jamani, anashindwa hapa. Swali ambalo limeulizwa mara nyingi, alipotupwa katika dunia hii, je, angalikuwa ameweza kushindwa kabisa kabisa katika bustani ya Eden? Maana alikuja katika bustani ya Eden, angaliweza kushindwa? Je, Adamu na Hawa wangaliweza kumshinda? Hebu niwaambie kilichotokea. Adamu na Hawa waliumbwa kwa sura ya Mungu. Waliumbwa kwa sura ya Mungu. Waliumbwa kwa sura ya Mungu na kwa mfano wa Mungu. Kwa sura na kwa mfano wa Mungu. Bwana akawatengenezea bustani nzuri ya Eden, wakawekwa pale. Mungu akawaambia, nina habari njema kwenu, matunda yote mwaweza kula, yote. Kulikuwa na maembe. Mimi napenda maembe jamani, Kihurio naipenda kwa sababu ya maembe. Ndio maana nilikuja wakati wa maembe, nayapenda maembe.
Katika bustani ya Edeni kulikuwa na maembe, kulikuwa na mapapai, kulikuwa na mananasi, kulikuwa na parachichi, kulikuwa na machungwa na machenza, kulikuwa na aina nyingi. Mungu akawaambia matunda yote mwaweza, ila kuna mti mmoja tu msile, mmoja tu, mtakapokula mtakufa. Kisa kimeandikwa katika Mwanzo sura ya kwanza na ya pili na ya tatu. Siku moja shetani akaja katika bustani ya Eden, na Mungu alikuwa amemwambia Hawa na Adamu, msitengane tengane, mwe mnakaa karibu karibu, maana kuna mtu anayeweza kaja akawadanganya. Siku moja Hawa akasema, nimechoka kukaa na wewe. Anamwambia Adamu, ngoja na mimi niende nikazunguke zunguke peke yangu katika bustani ya Eden. Lakini Adamu akamwambia usiende. Kwa nini uende? Acha, kuna siku tutakwenda wote. Akamwambia hakai mtu hapa, nakwenda mwenyewe na mimi naweza. Akaenda. Alipokwenda ndipo akakutana na huyu mtu aliyejigeuza akawa kama kanyoka, kanyoka kanakoongea, kanyoka kazuri. Na siku zile nyoka hakuwa anauma watu. Sasa kakawa kwenye ule mti uliokatazwa, na Hawa akakatazama, akawa anazunguka zunguka pale karibu na ule mti uliokatazwa. Ndipo kale kanyoka kakaongea, kakamwambia eti dada, eti. Kale kaneno tu eti kana shida. Eti mlikatazwa msile matunda yote ya bustani. Mungu hajawahi kusema hivyo. Eti mlikatazwa msile matunda yote ya bustani. Kaambia Mungu hajasema hivyo. Alisema tule matunda mangapi? Yote isipokuwa moja tu. Akasema Mungu ni mwongo, anajua mkila matunda ya huo mti ninyi mtakuwa na akili, mtajua kila kitu, tena mtafanana na Mungu. Pale pale Hawa angalikimbia na kusema ngoja nimwite Adamu, kale kanyoka kangalibaki pale. Kama angalimwita Adamu, kale kanyoka kangalibaki, kangalikimbia kiko, kasingalionekana milele. Lakini Hawa akaendelea kuongea nako na kale kanyoka, akamwambia Mungu alisema kwamba tule matunda yote isipokuwa huu. Akamwambia wewe ukila hayo mtakuwa kama Mungu, mtafanana na Mungu. Hawa angalimwambia nina habari njema kwako, sisi tuliumbwa mfano wa nani? Tena tunafanana na nani? Hatuna haja kula hako kamti. Kale kanyoka kangalitoweka milele. Lakini Hawa akashindwa na kakala tena kakampelekea Hawa, akala akampelekea na mumewe. Mume na yeye alipoona mke amekula akasema, kama nisipokula mwenzangu huyu atakufa mwenyewe, nitabaki peke yangu. Adamu angalisema hali mtu hapa, Angalisema hali mtu hapa, hali mtu hapa, kama huyu akifa, Mungu yuwaweza kuniletea mke mwema kuliko huyu. Jamani, mbona hamsemi? Adamu angalisema huyu kama atakufa, Bwana yuwaweza kuniletea mke bora kuliko huyu. Lakini Adamu akawa na mashaka kwamba nitabaki peke yangu. Habaki mtu peke yake hapa, habaki mtu peke yake hapa. Ndivyo walivyoshinda. Wangaliweza kushinda. Lakini je, kuna habari yoyote njema? Je, waweza kumshinda kabisa kabisa? Nina habari njema, waweza. Jamani, waweza. Jamani, waweza kumshinda ibilisi kabisa kabisa. Jamani, waweza kuwa mkamilifu kabisa kabisa. Kwa namna gani? Niwasomee mafungu mawili. La kwanza ni Yohana 15, la pili ni Ufunuo 12. Niwasomee Yohana kabla sijawaombea. Yohana 15 fungu la 4 na la 5 na la 7. Sikiliza. Yesu anasema kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake isipokuwa limekaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yenu yangu. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya jambo lolote. Fungu la 7, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lolote, nanyi mtatendewa. Kaeni ndani yangu, asema Yesu, kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Uwe connected na Mungu kila siku, utashinda. Uwe connected na Mungu kila siku, utashinda. Connection, maneno yake yakae ndani yako na wewe ukae ndani yake, na yeye anakaa ndani yako. Vitu vitatu: wewe ukae ndani yake, Yesu akae ndani yako, na maneno yake yakae ndani yako, wewe ni mshindi. Hamjanisikia? Wewe ukae ndani ya Yesu na Yesu akae ndani yako na maneno yake yakae ndani yako, wewe ni mshindi. Bado hamjaelewa. Wewe ukae ndani ya Yesu na Yesu yuko tayari kukaa ndani yako na maneno yake yakae ndani yako, wewe ni mshindi. Huna vita tena. Jamani, huna vita tena. Hamjanisikia? Wewe huna vita tena. Kuruhusu Yesu akae ndani yako na wewe ukae ndani yake na maneno yake yakae ndani yako, wewe huna vita tena. Wewe ni mshindi na zaidi ya kushinda. Hakuna dhambi itakayokuweza. Kubali tu kukaa ndani yake. Connection, connection. Wewe uwe connected. Stay connected, stay connected. Ukae ndani yake na Yesu ndani yako na maneno yake yakae ndani yako. Neno la Bwana, usome neno la Bwana, wewe ni mshindi na zaidi ya kushinda. Ninawatia moyo vijana mlioko hapa, lifanye neno la Bwana likae ndani yako. Wewe kashetani hakatakuweza. Kuna vita, kuna mapambano. Sasa unaweza kuuliza kwa namna gani?
Niwasomee fungu la mwisho, Ufunuo wa Yohana sura ya 12 na fungu la 11. Sikiliza. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Njia mbili, wakamshinda kwa damu, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno, the power of the blood, nguvu ya damu ya Yesu. Jamani, nguvu ya damu ya Yesu. Jamani, nguvu ya damu ya Yesu. Mapepo yote yanakimbia kwa damu ya Yesu. Mapepo yote yanakimbia kwa damu ya Yesu. Mapepo yote yanakimbia kwa damu ya Yesu na kwa mamlaka ya neno la Bwana. Damu ya mwana kondoo. Mapepo, kama wewe una mapepo, damu ya mwana kondoo yatosha. Wangapi mnampenda Yesu? Wangapi mnampenda Yesu? Wangapi mnampenda Yesu? Wangapi mnampenda Yesu? Inua mkono wako juu. Tusimame. Tusimame. Unampenda Yesu? Haleluya. Nimesikia kuna wachungaji wa madhehebu mbalimbali wako hapa na wainjilisti wa madhehebu mbalimbali wako hapa. Wote nitawaita waje hapa, mnisaidie tuwaombee watu, tuombee mkutano. Nimesikia wako wachungaji, waje hapa tuombee mkutano, waje hapa mbele.